Wa education katika bunge. Karibu.
Basi asante sana naibu wa rais, viongozi wote ambao wako hapa na wakaaji wa Talai Kapsisiyo, chamgei. Ongikatkei ochamgei. Naibu wa rais, umefika hapa na sisi kama viongozi wa Nandi County tuko na furaha sana kwa sababu hapa ni kitovu ya Nandi Resistance. Hawa watu ndio wamepatia Wanandi jina. Hawa watu ndio Wanandi wajulikane dunia mzima. Ni hawa watu wa Kapsisiywa na kiongozi wao Koitalel Samoei. Ana mauno hata? Tuko hapa leo kwa sababu wewe mwenyewe ambaye ulisaidia William Samoei Ruto. Kama Uhuru amekuwa mkali, lakini wewe pia ulikuwa na damu kama Koitalel, ukatoa rebellion kule na ukaambia watu hamutaenda Kisumu, tunaenda kwa William Samoei Ruto. Boyondo ni kokergei ak Koitalel. Kiyu kinya kokoromitu Uhuru kolechi makoi. Makibirchini kura chitab ainet, kibirchini kura Arap Ruto. Urobokyan une? Na alisema neno moja na mlima mzima ikasimama. Alisema neno moja na Kenya mzima ikasema rais wetu ni William Samoei Ruto. Aliwekwa korokoroni, alipelekwa trumped up charges, lakini leo tunasimama hapa tukisema asante sana naibu wa rais. We are here because of you. We are here because of what you have done. Na hawa watu ambayo wamesimama hapa na hawa wazee ambayo wameongea pale ndani, wewe uliongea kweli. Ng'alek chekomwochi boyondoni boisiek chemi koyo, kokale ngonyo beliot kolione, ngotyech ng'weny koyoe ne? Kie beek anan makiyei? Kakoit beliot yu, kakoit naibu wa rais. Napoongea hapa nashukuru wewe kwanza, mimi ni chairman wa education. Na pia umefanya kazi nzuri pale. Tumeona library hii ilijengwa na serikali ya Kenya. Lakini ukiona hii shule hailingani na hii library. Na mimi kama mwalimu na chairman, mi najua wewe serikali yako iko na mpango. Uliweka pesa karibu 650 million. Serikali hii, hakuna serikali tangu uhuru imeweka pesa nyingi kushinda serikali ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Wameweza kuajiri walimu 55,000 in 2 years. Uhuru alijaribu akaajiri 50,000 in 10 years. Nani ndume hapo? Nani ndume hapo? Bas na Rigathi Gachagua. So nataka niseme hivi. Tunapoenda hapo mbele, naibu wa rais, tuko na university hapa inaitwa Koitalel Samoei. Na mimi kama mwenyekiti tulijaribu sana kutafuta mtu kutoka familia hii aingie council au apate kazi kule university. Lakini hadi wakati huu hawajapata. Mimi najua wewe umefanya mambo kidogo kidogo kwa hawa watu, lakini ile inafaa sana. We need a member of this community kwa sababu hiyo university ni jina ya familia yao, wapate mtu mmoja aingie council ya hiyo university. Ya mwisho, hii mambo ya handshake. Huyu naibu wa rais yeye ndio anaangalia kweli kweli na macho yake hailali. Na gavana wetu na sisi na jana tuliongea mambo ya kaunti yetu. Lakini kitu kimoja tu, hatutakubali, narudia, na naibu wa rais anajua, hakuna handshake katika serikali hii for the next 10 years. Na hawa wenye wako Bomas pale wakunywe chai, waongee porojo, waangalie Viusasa, baadaye hiyo serikali iendelee. You gave us the mandate. Na huyu ndio rais wetu. Na tunasema asante governor wetu kwa sababu tangu jana tukiwa na naibu wa rais tumekaa pamoja kama Nandi County. Kuna mambo mengi ambayo yamezungumziwa juu ya barabara na vitu vingine, lakini huyu mtu wa vitendawili tunamweleza, mimi nafikiri amefika 70 years, na nilisikia jana ukisema wana register wazee. Inabidi yeye pia hapa awe registered na aende Bondo au namna gani ule ne? Mauno atake? Ipko Bondo yuna konyor rabinik cha boisiek anan une? Nguno alechino kongoi biikab Talai, biikab Chesumei. Alechino kongoi akobo murenoni kure Polo. Kingoib bunge kochang boisionik chemeche kwai. Ana abunu Tinderet ngolien kolyone. Ko nguno asomok alechinok orib Polo. Tanyone amaiku chego mursi amaitu koroni. Koberurok Kamuktaindet.